Ukiomba huduma ya umeme pale kwenye kibanda chako na surveyor hakafika, ataangalia umbali uliopo ni umbali gani na kinahitajika nini. Baada hapo sisi tutakueleza bwana, tulipofika pale kutokana na umbali wako uliopo gharama ni kiasi fulani. Umeona? Kama ni gharama ya nguzo basi tutakulipisha gharama ya nguzo. Kama sio gharama ya nguzo basi tutakulipisha gharama ambayo sio ya nguzo. Kwa wote hapa gharama zenu mlizounganisha mmetofautiana kutokana na umbali. Sisi TANESCO hatulipishi nguzo. TANESCO sisi tunalipisha umbali kutoka miundombinu ilipo na inapo kwenda pale. Sasa ile distance ndio tunaolipa. Sawa eh? Kwanza kuta distance yako huenda haihitaji ndani yake haihitaji nguzo. Kwa kuna urefu ambao ndani yake unahitaji nguzo. Sasa ndio tutajua. Sasa kama unahitaji umeme pale, wewe fanya maombi kwamba mimi nahitaji maombi kwenye kibanda changu kile pale. Surveyor afike aangalie uhalisia wa pale upoje, alafu then tutakwambia hapa bwana fanya 1 2 3. Ukitaka kufanya jambo lolote lile kwenye swala zima la umeme, fika ofisini. Ofisi zetu sisi ziko wazi. Fika ofisini tueleze, tukushauri ufanyeje ili usije ukaingia kwenye matatizo kama ya huyu mzee.
Walio wengi hatukujua kama ni kosa. Kwanza nianze na changamoto iliyotupata, hususan mimi. Mimi siyo fundi anayejua kutengeneza kufunga choki au kufunga taa za senene. Kwa hiyo mimi nimekutwa na tatizo hili nikijua niko halali. Ndio maana nimepiga kelele nyingi, kwa maana nilikuwa najijua kwamba niko sahihi, nimelipia mita yangu, niko halali, wamenifungia, wamefanya survey, kwa hiyo niko salama. Mimi ombi langu la kwanza, wakandarasi wenu, ninawaomba waite wafundi wetu ambao wanawatuma kwetu kutufungia umeme ili waweze kujua vigezo na masharti ambayo wanatakiwa kufungia sisi umeme, ili kuondokana na hizi hadha na hasara zinazotupata.
Mimi ni mwathirika tayari. Kesho senene watahamia Kagabiro. Madam ile mita imeandikwa senene, mtuangalizie sehemu ya mtuandalie utaratibu fulani kama tuko kwenye uzalishaji. Hii mita iombeje ili irudi kule. Ukisema niache hapo mita, niende kuomba tena Kagabiro, ni changamoto. Hili linaweza lisitokee sasa hivi. Lakini kesho hawa watu mliowawekea umeme kwa sababu ya senene likatokea tena likalijua ile mtupe utaratibu utakavyokuwa. Mimi nataka niambie, imeandikwa senene, haijaandikwa kwa matumizi gani? Imeandikwa msaada matumizi ya senene. Mmeshaona changamoto za senene hazikai sehemu moja, leo zinahama ziko Kagabiro, kesho ziko wapi? Hilo sasa kusema kwamba niombee tena mita iende Kagabiro, niandikie hii niache huko, itakuwa changamoto. Ndio hapa mtu amekopa ameweka mita hapa, kesho anakuja kuhamisha, anasema hii uiache, uiandikie nyingine. Ese hapo mtu angalizie kidogo.